Mtazamaji wa Global TV, hizi ndizo habari zilizotufikia hivi punde. Wafanyakazi wa kampuni ya STRABAG iliyochukua kandarasi ya kutengeneza barabara ya mwendokasi jijini Dar es Salaam inadaiwa wamegoma leo, sababu zikitajwa kuwa ni maslahi duni. Mwanahabari wetu Patrick Buzohera aliyeko eneo la tukio anaripoti zaidi.
Allowance imefutwa kienyeji, imefutwa ina miezi 8.
Imefutwa. Ni muda gani toka imefutwa? Toka miezi 8 iliyopita mpaka leo hakuna allowance.
Imefutwa, hamna allowance.
Kwa nini hamkugoma miezi 8 iliyopita mje kugoma leo?
Tuligoma tukalipwa, baadaye tena wakarudisha, yani wao wenyewe wakakata tena, yani wakajiamulia wenyewe bila kutuambia sisi.
Wakakata.
Yeah. Kwa maana hiyo muda waliokata mpaka sasa hivi ni miezi 8.
Imeshaisha.
Imeshaisha.
Muda wote mlikuwa kimya.
Kimya. Sasa tunafanya kazi tukisubiria nini?
Mnafanya tu kazi.
Maamuzi ya mahakama. Lakini sasa tumegundua kitu kwamba kumbe tunafanya kazi, ile kazi ina mgawanyiko. Kuna makundi mawili, kuna wanaolipwa allowance ambao ni weupe.
Kuna baadhi ya watu wanapewa allowance. Sisi wazawa hizo allowance tunazikosa. Kama alivyokuambia kwamba pia kuna baadhi ya wazawa hao lakini ni wakubwa kwenye vitengo fulani. Wao wanaendelea kuzipata, ndio maana unaona kwenye sehemu kama hii wao hawaonekani. Tupo sisi.
Wacha nikukatishe kidogo. Kwa hiyo inapoonekana kuna ubaguzi.
Sio inavyoonekana, ndivyo hali halisi jinsi ilivyo. Ningeomba ndugu mwandishi umulike hizi gari zote ambazo ziko hapa ndani. Hizi gari zote ni allowance. Hakuna mfanyakazi ambaye amekuja na gari kutoka kwake. Wanapewa wazungu, wahindi kwa sababu ya kwenda sehemu ya kazi na kupeleka. Ukizingatia serikali imeshasema kwamba ongezeko la mshahara lisimwathiri mfanyakazi kuondolewa posho yake. Na wanadai sasa hivi kwamba wao eti wameenda kutushtaki sisi kwa kuona kwamba hii posho wanaitoa kimakosa. Kwa hiyo tunafikiria kwamba wakati wao wanasubiria maamuzi ya kesi, sisi waendelee kutupa pesa yetu ambayo ipo kwenye mkataba.
Mimi naitwa Abdullah Mahmudu Rukusa, ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi hapa STRABAG cha TAMICO. Kuna Wahindi, Wakenya, Wakongomani na Wazungu, kitu kama hicho, kwamba wao wanapewa allowance, lakini allowance za Watanzania zimeondolewa. Tuliwashauri bado hawajafika mpaka sasa hivi.
Uongozi wa kampuni bado hujafika mpaka sasa hivi. Sasa kama hautofika, nini suluhisho lako wewe ukiwa kama mwenyekiti? Hatua yako ya mwisho ambayo utaifanya ni nini?
Sisi hatuna hatua yoyote tunaweza kuifanya, kwa sababu
Kwa mtaendelea na mgomo?
swala ni kwamba ni wajibu wa mwajiri aje azungumze na wafanyakazi, kama tulivyokwenda kumshauri yeye mwajiri azungumze nao. Huo ndio ufumbuzi, kwa sababu bila mazungumzo hakuna mwafaka utakaopatikana.
Katika matabaka sita, tabaka moja tu la Mtanzania ndiye alilipwa allowance. Matabaka yote matano yaliyobakia wanalipwa allowance na wana nyumba, wana magari, wana wafanyakazi. Swali la kujiuliza la msingi, je, sisi Watanzania ndio hatustahili kupata hiyo allowance?
Nikitoka hapa Ubungo, mimi ni ripota wako Patrick Buzohera.